Mitandao humu kila mtu ananadi cha kwake, anaongea cha kwake.
Mm. Ah, kwa kweli uhuru wa manyani.
Huyu anatoka ndio. Huyu anatoka anaongea hiki, huyu anaongea kile, huyu anaongea kile.
Eh, ndio kabisa.
Sasa unachagua wewe uongee nini?
Uongee kipi?
Kwa sababu sisi hapa tumeamua kuongea vile Mungu alivyotusaidia, tunaongea kwa nguvu zote na wao.
Ndio. Mm. Ah, kabisa. Kwa nguvu sana na Sifa, hatuna mashaka kwa sababu Mungu ametusaidia. Ni kweli ametusaidia, ni kweli amefanyaje?
Ndio, ni kweli. Na tumlazimishi mtu aelewe au aamini asiamini.
Ametusaidia. Ah, ah. Hapana, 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 hapana.
Sisi tunaongea, kazi yetu ni kuongea, kupiga kelele, kumwambia mtu sisi tuliyoyaweza na kumwambia kwamba na yeye anayaweza.
Eh, kwa kweli, kwa kweli na kumshukuru Mungu kwa kweli.
Sasa basi, sisi hapa ni super singles.
Ndio.
I'm super single.
Yes.
Ukiniita single, single girl unakuwa unanikosea.
Ndio,
Kuna kazi tutakuwa kwamba super single, unakuwa umenitendea haki.
ndio,
Nasema hivi kwa maana gani? Sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi.
ndio, ndio,
Na ninaongea hivi, lengo la mada hii, yaani unajua unaweza ukawa unaongea kitu kuna unajiamini nacho.
ndio, ndio.
Hizi clip kama tunavyoongea hivi zinaenda mtandaoni, yani zinaruka.
Kwa watu kadha wa kadha anaona.
Kila mwenye simu kubwa anaweza kuangalia.
Ndio, ndio.
Na mwingine anaweza akawa hana simu, akasema we, aka katoto mnakajua?
Aka eh, ndio.
Hebu niangalizie kweli haka haujawahi kukapata.
Ni kweli, ni kweli.
Mfano kama umekulia airport, mtu wa airport akipata hii clip anaweza akachukua akampelekea ndugu yake kusema wewe ulikuwa kinara kutongoza mabinti, huyu kumpitie.
Ndio, ndio kabisa. Ehe, naomba uniangalie, uniambie.
Nipitie kwenye listi yako humo, kwenye listi ya watu mabinti 500 ambao umeweka wapitie, huyu alikushinda sema.
Eh, eh, huyo hayumo? Ndio.
Ehe.
Mm.
Sasa mimi sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na nataka kusema hilo, ninaweza kusema kwamba ni kijana gani ambaye anaweza akasema mimi nimewahi kuwa naye au
Ndio. Mm. Eh, ndio,
Maji
tumewahi kuwa na makubaliano fulani, yani hata makubaliano, kwa sababu hata shuleni, unajua shuleni kuna mambo mengi.
ndio. Acha mama.
Watoto wanafika shuleni, yani mtoto form 1, form 4 anakuwa anawasubiria, anasema wale form 1 walikuwa hawajui wanaume.
Eh, mbali. Eh, na form four mbali na sasa darasa la tatu, la nne, la tano watoto wameharibika.
Yaani una katoto kadogo. Yaani ninachosemea ni vile kwamba mtoto akifika sekondari, yani ile form 1, form 4 si wanakuwa wameshazoea umalaya wenyewe.
Eh, ndio. Mm. Okay, ndio, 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 ndio.
Yaani wenyewe wanakuwa wanasubiri form 1.
Ili wawahi.
Kuna ile nasema welcome form 1 ile sherehe fulani wanafanyaga.
Okay, ndio, ndio.
Basi unakuta hapo yani
Eh.
hapo naandika
ni vurugu mechi wanasema.
Ah,
Na unakuta mtoto ambaye ni anawakataa wale vijana wakubwa wakubwa aliokuta shuleni, anaingia mazingira kweli ya ugumu.
ndio, ndio, ndio.
Sasa wengine unakuta anakuwa darasa moja, sasa
Mm.
nihudumie
utakuja tutaoana, unajua wewe ukimaliza shule utaenda wapi?
Ah,
Mimi nikimaliza tena nitaenda chuo, nitaenda form
salio
Bukoba.
5, nikimaliza form 5 nitaenda si wapi?
Mm.
Wewe ukimaliza mimi naenda Tanga, naenda Tanga kwa sister. Na alafu nikitoka Tanga kwa sister, unajua sister mimi yani mimi sasa basi tutakuja tutaoana.
Mm.
Wengine kweli wanazini sana, unakuta yani wenyewe ndio maisha yao shuleni huko huko.
Eh, kabisa. Ah, ndio, ndio.
Wengine wanasema hatutazini, tutakuja kuoana huko mbele.
Baadaye.
Mimi hata hiyo sijawahi kuwa nayo. Yaani kwamba kuna kijana ambaye nimewahi kumcommit, ila moyoni nilikuwa nasema kwamba mambo yakija kuwa magumu, huyu kijana nimemuelewa, nitakuja kumpa wepesi moyoni, sio hadharani.
Ndio, ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio, ndio.
Sasa katika kusema hayo tunasema kwamba hapa mimi nimesoma shule ya sekondari Chabalisa huko Bushangaro.
Eh. Ndio.
Senta yangu senta hapa nyumbani niita Kanyinya, Chabalisa hapo hapo.
Eh.
Wapo marafiki zangu na wapo ndugu zangu wengi ambao tulikuwa tunakushinda nao pale shuleni.
Ndio.
Unakuta yani yeye maandazi, wewe unakaa miezi 6 hujui ladha ya andazi mdomoni.
Eh.
Unaangalia salio bure,
Mwenzio anakula yani
Kila siku yani.
niangalie salio bure namba 2
kila muda, sio kila siku.
Kitu cha kawaida kwanza.
Mnatoka shuleni, mwenzio pikipiki nampitia, oya twende, amerukia amekalia.
Twende.
Wewe mwenyewe atakukalia pikipiki hujui,
Hata kupanda.
Endelea kupitia menyu hii ndio niweke namba 1.
ukipewa lift unaweza ndio
Ndio kuangusha ni dereva.
Endelea kupitia menyu hii.
Haleluya, haleluya watu wa Mungu.
Ameni, ameni, ameni.
Kiuhalisia namshukuru Mungu sana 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 kwa neema yake.
Ndiyo, amina. Amen.
Kiuhalisia Mungu ametusaidia sana na ndio maana sisi huwaga hatuoni aibu.
Ni kweli.
Yaani vile kusema nilivyokuwa na sasa nilivyo, sioni aibu kwa sababu Mungu amenisaidia kweli kweli.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Sasa mwanzo tuende kwenye mada yetu. Mada yetu ya leo tumekuja kutoa ushuhuda wetu. Vile Mungu ametusaidia ni kweli, ni watu ambao tulikuwa tustahili kabisa kusaidiwa, lakini
Ndiyo. Ni kweli tulikuwa mwanzo ilikuwa ni kwa mapambano, watu wanaposema kwamba sijakula, si, yani unajiuliza kwamba na yule kaka nilimkataa
kwanza mimi yaani najiuliza Mungu kama pale iliwezekaneje kama sio mkono wako iliwezekaneje pale Mungu iliwezekaneje?
wapi hapo, wapi?
Sasa ndio nataka nielezee, ndio nataka nielezee.
Wapi pale? Sawa sawa. Asante.
Basi mimi niseme tu kwamba ni kweli tulikuwa tumeharibika sana kiwango cha kwamba lazima mimi naweza nikasema ni kweli sikuwahi kuzini, ila mama, vita, mapambano, Yesu Kristo, serikali za hapa na pale zilikuwa ni nyingi sana.
Ndiyo.
Namwambia mtu wa Mungu, Yaani mimi kwa ninavyoona baadaye tutakuja tuishi wote. Hizi meseji za hapa na pale, zile meseji za kuandika mtu wa Mungu umekula? Saizi umelala? Saizi unafanya nini? Twende kanisani, tuko hapa tunasali, naanzisha kwaya, ni mwimba kwaya.
Sawa.
Lakini usiku mzima unakuta unamuwaza hizo ahadi zilikuwa nyingi sana.
Tutaoana, tutaishi wote, unajua.
Nakupenda sana. Nakupenda pia. Lakini ninachomshukuru Mungu Dasifa ni kwamba yule mtu
Yaani usiseme kama alikuwa zuri, ni Mungu tu.
Ni kweli, ni kweli Dasifa.
Kwa sababu na mimi mwenyewe dada yangu anachosema, wewe unasema ulikuwa labda unaweza kusema kwa sababu labda alikuwa bi zube au nini. Mimi nachokuja kusema, mimi napokuja kukumbuka kwamba katika mazingira zaidi ya mara tatu watu tofauti tofauti. Unakuta mtu amefanya kama anakusindikiza, kama ulivyosema kama anasindikiza, tukifika sehemu yenye migomba migomba, kumbe ameshangilia tena kwamba kama mtu akakana akili yani tukifika pale. Kwa hiyo tumefika pale maeneo ambayo watu ni kama wako mbalimbali.
Hawapo.
Sasa pale shika ni kushika, yani huyu hatoki hapa, yani leo umeingia kwenye 18. Baadaye ukuvuta ni kuvuta pikipiki atokea kule. Mimi nilikimbia hata nilikuwa nilivaa kiatu kifupi. Na mwili wakati huo mwili kama ulikuwa kuwepo.
Mnene mnene.
Nilikipandisha, nilikimbia na yule mwenye pikipiki naona alinihurumia, akaona sio kusema kama yule mtu alikuwa hana nguvu labda za kunishika kwa nguvu.
Kweli ni Mungu kusema kweli.
Ni Mungu, kwa sababu naye mwenyewe alijilaumu.
Ndio, ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Alisema katika siku ambazo mimi nimetumiwa na shetani, siku ambayo huyu mtoto amenitoka.
Iliwezekana.
Yaani kametokaje hapa? Kametokaje? Nilikuwa mzembe, sio kwamba alikuwa hana nguvu, sio hana nguvu, hapana, shetani.
Aise, kweli ni Mungu.
Ni kumshukuru tu Mungu. Kwa hiyo katika kusema hilo kwamba ndio maana tumesema tunamshukuru Mungu sana.
Kwa kweli ni Mungu. Ndio.
Sio kama tunaongea tukiwa ndio tunajiona ni sisi, yani sisi ndio sisi, sababu akili zilijaa umalaya, yani unakuta unawaza huyu unamwaza yule unamwaza yule unamwaza yule unamwaza.
Sana sana. Ndio sisi yani.
Mimi nilikuwa katika mazingira mengi nakufa na tai shingoni kutoka Kijerumani.
Ndio, ni kweli, ni kweli ndivyo ilivyokuwa.
Nakuta yani unatamani kwamba yani hapa ungekuwa yani hawaniti mlokole. Huyu ningeruka naye, yani huyu ningeruka naye. Alafu yani. Sasa hivyo ananisifia anasema mlokole.
Nitafanya nini sasa?
Sinda hivi nitafanyaje sasa, nitafanyaje? Yani nakufa na tai shingoni. Lakini sasa hivi Mungu ametusaidia
Ndio.
Uko tayari eti?
sana.
Kwa kweli, kwa kweli.
Basi alitusaidia hivyo ili turudi kukuambia na wewe mazingira kama hayo uyaepuke mapema.
Na mimi ndio. Kabisa. Kabisa kabisa Dasifa, mimi ndio maana napenda kuambia mabinti na vijana.
Mama. Ndio.
Mimi ni kweli sio kwamba nina hatua kubwa sana.
Sawa.
Lakini hii hatua ndogo ya kwamba Dasifa unaweza ukajilisha, ukajivisha, ukajilipia kodi ya nyumba, ukajaza gesi ndani, ukanunua mahindi, ukanunua mayai, ukanunua mafuta, ukala vya kwako binafsi.
Sawa.
Mimi naonaga ni hatua kubwa sana.
Kiatu kikiisha najua nikanunue kiatu.
10,000 na 7,000.
Sawa.
7,000 simple.
Sawa.
Unanunua simple ya kuvaa kabisa.
Ya kuvaa kazini, tena nyumbani pale, kazini hapa, jirani tu sana.
Wewe kazini hapa ndio unajinunulia saa hela yako binafsi.
Hujanunuliwa. Ndio.
Mimi nasemaga tu binti akiweza kujikidhi mahitaji yake ni hatua kubwa sana.
Alafu sio tu kujikidhi, hata kutosheka katika chochote ambacho anakuwa nacho.
Ndio. Ndio, ni hatua kubwa sana.
Unajua wengine sio kwamba wajikidhi, yani unakuta uwezo wa yani ile 10,000 anayopata kila siku 5,000 20,000 inamtosha.
Ndio. Kazi anafanya. Ndio.
Lakini kwa sababu ameona fulani amenunua simu, kuna simu ameona sema yani ile simu yani mpaka sisi nadhani mmetuona.
Alima ana nini? Samsung.
Unakuta nguo tunazovaa hatubadilishi sana.
Ndio. Hapana, hapana, hapana.
Unakuta mpaka wiki inaisha unakuta ni kama nguo ni zile zile, hazipishani sana.
Ndio. Ni zile zile.
Sio kwamba nguo nyingine hatuzioni.
Kweli kabisa.
Ukiona hapa ni mafundi kushona, sio mpaka tupeleke kwa fundi, ni kununua kama ni kitenge, kama ni kitambaa ni nini.
Tunaziona. Ndio. Kitenge. Ndio.
Sasa basi tunachosema ni hivi, wokovu ni utoshelevu.
Ndio. Ndio. Kabisa kabisa.
Binti, tangaza, toka hadharani, sema wewe ulivyo.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Yaani kwani
Yaani mimi Dasifa waga nasema, yaani kabla ya kucomment humu, wewe angalia umefanya nini cha kwako.
ndio. Ndio, ndio.
Ndio, angalia kwanza cha kwako ulichokifanya ndio uje huku comment kwamba hapana, watu wa Mungu, Sifa achani kumsikiliza, comment pale chini.
Ndio.
Rudini kwenye akaunti yangu inaitwa Atupakisie. Nimeongea leo habari ya binti kuwa na mahusiano na ukaishi vizuri.
Ndio.
Sema, sema mtu wa Mungu.
Point, point, point.
Ndio.
Sasa tuseme hivi, kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Ni kama ni kweli tumeongea mambo mengi, lakini mada yetu kubwa ilikuwa ni kwamba Mungu alivyotusaidia sisi anaweza kukusaidia na wewe.
Inawezekana sana. Kabisa, kabisa.
Lakini pia ile hatua ndogo ulionayo usifumbie macho. Iongee sana, yani iongee, kila mtu aijue.
Kwa kweli, kwa kweli. Ndio.
Mimi sioni aibu kusema kwamba nilikuwa najizini, lakini Mungu amenituliza.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna siku niliuliza swali gumu.
Ndio, ndio.
Kuna siku niliuliza swali gumu sababu sasa tunaona kwenye mitandao. Kwa hiyo watu nikufika mahali kuta kuna kundi kubwa la watu wamechangamana na mabinti na vijana na wanaume na watu wengi, lakini wale ambao stori zao ni za mizani.
Ndio, ndio. Ndio.
Sasa nafika pale kama alikuwa anatamani aje apite siku moja.
50 61 69
Sasa napita mimi nakuta na shauku, Sifa, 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 sifa.
Eh, eh, eh.
Sasa pale nikauruhusu kama yani kawapa kama dakika chache wala wanijue kwa undani.
Ndio, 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 ndio.
Pale mtu mmoja akauliza sasa wewe Sifa, tunaomba sasa ujue sasa katika mazingira hayo. Wewe ni bikira au sio bikira? Sasa nikamwangalia ile mtu. Maana yake akauliza akiwa nikampima, nikaona anauliza yani kama wale watu kujua, yani kujua kabisa maisha yako anajua unaongea, yeye anataka sasa yani kama yani sio kama kudhalilisha, lakini kumbe katika Bwana kusema mimi nilivyokuwa, ukisema najidhalilisha sio ni shida.
Na ufahamu wake. Kujua anajua. Eh, ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ah, kabisa.
Sababu Mungu aliyenisaidia amenisaidia niongee wazi wa hadharani kama hivi, na wokovu ndio huo.
Ndio. Ndio kabisa. Kabisa. Ndio.
Basi yule mtu nilimjibu sana na mtego wake, nikasema maana yake akiwa na maisha kwamba nikisema mimi ni bikira, aseme kwamba hapana ni muongo.
Ndio.
Sasa nilikuwa najizini, nilikuwa najipapasa papasa.
Eh. Eh. Eh.
Alafu nikisema si bikira, sema itakuwaje si bikira wakati hujasema hujawahi kuwa na mahusiano?
Eh, ndio, ndio, ndio.
Nikasema hivi, nikasema mimi sijajua, siwezi kujua, sijui.
Mtu wa Mungu.
Ila nichosema ni hivi, sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini maji alivyozidi unga, nilivyokosa usingizi kulala kwa kumwaza fulani, kwa kumwaza Kalimwenjuma, kwa kumwaza kama chumwi, kwa kumwaza Nyamikoko,
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Linju.
kwa kumwaza yule na yule, mwili unakuta mwili umepata joto. Nilikuwa nasema, nikasema hivi, njia nyepesi ambayo niliiona niseme kwamba ni
Ndio. Na mimi nasema, mimi nasema kila siku.
ndio.
Watu, yani watu, mtu asitake kujua kujichua ndio nini? Mimi nilisema hivi, kujichua ni pale ambapo unakuwa labda umemwaza binti fulani, kijana fulani, au umeangalia video chafu zimekuvuruga, kichwa kimepata moto.
Ndio, ndio, zimekuvuruga. Yaani unakuta mwili unakwambia hapa, yani sasa nimeona hapa video za wazungu.
Yani fanya upesi.
Hapa mzungu siwezi kumfikia.
Siwezi.
Na yule sasa hivi ni usiku.
Ah, siwezi kumpata.
Siwezi kumkuta kule, siwezi kwenda.
Ndio.
Basi cha kufanya hapa, kile unachokifanya peke yako ndio kujizini.
Ndio maana ndio usianze kusema sijui unatumia njia gani, sijui na nini. Na mimi nasemaga asilimia kubwa ya vijana sio waliopo makanisani, sio waliopo mtaani.
Lazima kusema. Ndio.
Ndio maana unakuta mtu akisema hivi, unashangaa naelezea labda mitandaoni Mungu kwamba watu msijichue, sijui anatoa maelekezo pale, anatoa maelekezo, anatoa maelekezo. Soma comment unakuta hapana, ngoja nijichue leo tu.
Na
Kujichua, siwezi nikaacha. Unakuta vijana ni hivi.
Ndio. Na unakuta siku zote mazungumzo mabaya walibu tabia njema.
Ni wengi sana. Kwa hiyo kabisa.
Uangalie kama sita kati tuko darasa la sita tunafundishwa si mfumo wa uzazi, unakuta form 3 wanafundisha reproduction.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yaani ulikuwa unakuta watoto walikuwa wanavurugwa, wanavurugwa sio kidogo.
Acha mama, acha, acha.
Lakini ukiangalia ile mada ni kama ni mada nzuri, inamsaidia mtu, inampa ufahamu.
Ndio. Ndio ya kuelekeza mtoto ajue,
Binti namna ya kujitambua, si nini.
Ndio. Ndio.
Sasa nakumbuka mimi tukiwa form 3, si form tukua hiyo story tulikia pale shuleni.
Mambo kama hayo. Ndio.
Mwalimu wakati anafundisha hilo fundisho, sasa ameongea amefafanua vitu vya ndani kabisa. Kumbe pale kijana amevurugwa, baadaye mwalimu simamisha kujibu swali. Akuta mambo anataka kuharibika sasa. Hey. Samahani kwa neno hili, kijana amesimamishwa kujibu swali, zipu inataka kupasuka, suruali haimtoshi. Haimtoshi. Lakini ukiona fundisho kama ni fundisho ambalo ni kama ni nzuri, ni kama linamuelimisha. Sasa kama linaelimisha, kwa nini nipelekee huko? Sasa nikirudi kwenye mada yangu ni hivi.
Ndio, ndio.
Kile ambacho nakifanya baada ya kumkosa huyo mtu, au kama ni kuna muda umepita mtu kuna mafundisho namna ya kusini, si kuna yaani sio tu kuangalia, unakuta mwingine anasema mimi sijaoa, nataka ni kwa sababu mimi sio mtu wa kuzinizini.
Kabisa. Kuna mabinti umeangalia umevaa nguo fupi, ukaangalia miguu yao, ukaangalia nini.
Basi nikija kuoa niwe najua tindo na namna za kuzini na kulala na mwanamke.
Ndio, ndio, ndio.
Ngoja nipitie tu. Sasa kule kuzipitia kuna zimemvuruga sasa.
Au wakati mwingine Dasiva, sio mbali.
Kile ndio.
Unakuta tuko mtandaoni unaangalia, unakutana na pale picha ya Mobeto. Ah, ila naye Mobeto, cheki gani alilovaa. Unazoom ile picha. Ah. Kuna vitu unakuwa unavitafuta uvione vizuri. Ah, yani Mobeto, yani Mobeto. Sasa baada ya kuangalia hapo,
Basi unakuta wewe umevurugika, mambo yameharibika.
hapo kweli.
Kile unachokifanya pale peke yako, kwisha habari yako, ndio kujizini.
Usianze kuuliza sijui natumia njia gani.
Usianze kumwomba Mungu akufungulie. Hivi kujizini, hivi ndio vinini vya kujizini.
Kile tu.
Mimi sijawahi. Hivi wanafanyaje fanyeje?
Ndio maana unasikia watu, kuna watu wengine wanakuambia hivi, alikuwa anazini kwenye bajaji, anazini kwenye nini, kwa hiyo
Wanatumia vifaa gani? Ndio, kwenye daladala unakuta kwenye daladala vile ambavyo unakuta mmeshika hivi kwenye mabomba na daladala na barabara zetu hizi ambavyo zilivyo, unakuta barabara dada mnapigishana pigishana hivi, basi mnagonga, unakuta amemgonga hivi mkaka na mkaka naye, basi kile unakuta mtu anakuja kuambia kwamba mimi hata kwenye daladala nafanyaje, najizini, kwenye bajaji najizini, wapi popote alipo, yani yeye popote kambi, nauli 200, hahitaji kumpigia fulani aje, basi uko ndo kujizini.
sasa ila shetani mwe. Ah, shetani shughuli. Ndio. Ndio. Nauli haipo kabisa. Kabisa.
Yaani kile ulichokifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine ndo kujizini.
Yaani ndio. Hapo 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 ta.
Kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana.
Inawezekana jamani.
Ingaje tumeenda tofauti kidogo, lakini tulikuwa tunasemea kwamba sisi ni watu ambao tunaongea kama hivi hadharani kwamba hakuna kijana ambaye anaongea hivi.
Ndio. Hayupo. Tena, hayupo.
Nimesema nimekulia Chabalisa, Karagwe, Kagera.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwetu mtaa wetu unaitwa Chabalisa.
Ndio.
Ah, Kanyinya. Unaweza ukawa labda upajui.
Kwa kweli.
Ila kuna mtu, kuna rafiki yako unamjua wa kule. Basi kazi sio kubwa. Unachukua link unamtumia kwamba jamani, nasikia wewe ulikuwa kinara kutongoza mabinti hapo Chabalisa.
Ndio.
Yaani wewe ulikuwa, yani wewe hakuna binti akipita mbele yako.
Naomba nichunguzie hiyo listi yako, nichunguzie hiyo listi.
Yaani wewe.
Huyu hayumo.
Nichunguzie basi, jaribu kukumbuka. Ni kweli umewasahau, lakini jaribu kukumbuka.
Ndio.
Kwenye listi yako huyu hujawahi kumpitia kweli, alikushinda na ulimshindwaje?
Ndio.
Basi kwa sababu hiyo atakupa majibu, atakuelezea, atakwambia aha, yule Sifa yule alikuwa hivi. Na muda mwingine mimi kama hivi ninavyoongea ni kama nakuwa najidhalilisha. Mtu mwingine anakuwa amini, yani kwa wanaonijua kwa nilivyokuwa.
Yaani ni kweli da Sifa. Kwanza njoo nikwambie tu in short. Sana sana kwa mabinti sasa anasemaje naye yule eti alikuwa anajizini mbona anajizalilisha sasa atumie basi tafsida. Kujizini jamani, kweli binti anasema alikuwa anajizini. Ndio maana tunakwambia hivi kujizini wewe usichukulie.
Mwingine aseme tu nilikuwa napiga punyeto.
Basi aseme hata punyeto naona kama ni unatenda dhambi. Ndio maana nimesema mimi usianze kusema eti sijui unatumia njia gani.
Wanajifanya wanaweka kwenye ujumla, wanaweka kwenye ujumla kwamba mimi nilikuwa nafanya mambo ya hovyo, lakini Mungu amenibadilisha.
Unajua da Sifa ya hovyo hovyo gani?
Ya hovyo ni mengi.
Wewe eti unatumia njia gani? Hakuna cha njia, tumeshasema. Kile umeshawaza kijana, umeangalia picha chafu, kinachofuatia pale, pale kinachofuatia. Huko kwenye bajaji umeshaziangalia, huko kwenye bajaji kile kinachofuata pale.
Unachokifanya au sio umeziangalia, unakuta uliyekaa naye amekuvuruga, alafu unajifanya uko busy na simu na hizi simu hizi, uko busy na simu yako kubwa, simu ya iPhone milioni 3, labda iPhone ya milioni 6, uko busy unaangalia mtandaoni, lakini kumbe uliyekaa naye amekuvuruga.
Ndio. Ndio.
Alafu ukimwangalia kama ni mtu wa hadhi ya chini, hafai kuwa na yani, sasa unachokifanya pale unavyo pale hicho yani, sitataka kutumia lugha gani?
Yani wewe usihangaike, yani eti njia gani unatumia, vifaa gani hivyo hivyo. Wewe
Watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu sana.
watu wa Mungu. Yaani mimi nashangaza mabinti.
Tunaamini kama
Watu wa Mungu hao.
vijana wenyewe wanakubali haraka, wanakubali haraka kwamba kabisa hii shida kweli inatutesaga.
Yeye ni afadhali. Mimi kuna mahali nilikuwepo da Sifa.
Ndio.
Basi kuna mdada mmoja, yani kuna mhubiri akawa amehubiri na sasa hivi vijana kujichua ni dhambi. Akasema yule binti akasema yaani ni kweli kabisa, yaani najichua, yaani mimi sijawahi kujua kabisa. Alafu namwangalia binti mwenyewe alivyo.
Anajifanya kama anajifanya anauliza. Ukimzoom
Unamwangalia vizuri, yani yani wengine tulikuwa tunatumia kifaa gani?
anataka ongezewe mbinu. Anataka ongezewe mbinu. Hivi wanafanyifanyia.
Nikuongezee maarifa.
Hii dunia imefika mbali.
Nikuongezee maarifa.
Tunakosa tu lugha ya kutumia. Tunakosa lugha ya kutumia, lakini tuseme kwamba kuishi bila mahusiano inawezekana jamani.
Ndio. Inawezekana mtu wa Mungu. Inawezekana.
Na usidhani kwamba itakuwa vyepesi. Anza kwa kujikaza.
Ndio.
Sio kwamba itakuwa vyepesi.
Hapana, hapana, hapana. Ni kujikaza.
Anza kwa kujikaza, ulazimishe mwili. Mimi nadhani nilianza kwa kujikaza na kulazimisha. Sio kwamba niliweza kirahisi.
Acha mama. Acha.
Lakini naona ninamshukuru Mungu kwamba tangu 2017 mpaka sasa hivi ninavyozungumza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamani, 2017 sikuimaliza kwa uhakika.
Kwa kweli.
Nilikuwa naona hii 2017 nimeimaliza.
Ndio.
Lakini 2018 itakuwa namna gani?
Ndio.
Nitaweza?
Itakuwaje?
Itakuwa ngumu. 2019 itakuwaje? Ha? Imepita 20 na nimeendelea kuimarika sana. Kwa kadri ya neema ya Mungu na vile ambavyo nazidi kuelekeza moyo wangu na mwili wangu kwenye ibada kwa Bwana.
Ndio, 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 kabisa. Kabisa, kabisa, ndio. Ndio.
Haitakuwa rahisi kuacha.
Kabisa.
Itakuwa vigumu. Lakini ulazimishe mwili, bora ulazimishe mwili kuacha hiyo tabia kuliko kulazimisha mwili kuvua nguo, kwa sababu sio rahisi napo dadana.
Ndio. Kabisa. Mbaya. Kusema we.
Yaani sio rahisi kwamba mtu unaenda tu, yaani mtu leo umevua, umevulia, ehe.
Wewe jiulize umevaa nguo ngapi? Umevaa nguo ngapi?
Ndio. Na kuna jamani, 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 jamani.
Sisi da Sifa unajua watu wengi, waga wanasema kwamba hivi Wengi ndio unajua katika kuongea haya ni kweli wapo wanaosaidika, lakini wapo ambao tunawachukiza kusema kweli, wapo tunaowachukiza.
Jamani, sina lugha gani? Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa sisi tunasemaga tusiposema haya
Au ambao wakisikiliza wanahisi kama tunawavuruga zaidi.
ni kweli wanaharibikiwa zaidi.
Kwamba mbona sasa, mbona kama wanachokonoa ya ndani tena yenyewe yale.
Kwa kweli. Lakini mimi niseme tu la Sifa, ingekuwa sisi hamna mtu ambaye angesema kwamba kujichua ni dhambi, tusingejua mpaka sasa.
Ndio.
Tulijua kwa sababu kuna watu walifanya kwamba Ndio.
Walisema kwamba tumeacha kwa msaada wa Mungu.
Na sisi tulipojaribu tukaona imefanyaje, imewezekana.
Tumeacha tukaona imewezekana. Na kwa kusema hivyo na Mungu alipotusaidia tunazidi kuongea sana.
Kwa hiyo kabisa.
Na mfano mimi hapa sasa hivi mimi najipenda.
Ndio.
Moyo wangu naupenda, mwili wangu naupenda, tumbo langu nalipenda, kifua nakipenda, mguu naupenda.
Kabisa. Hivi hivi nilivyo. Hivi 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 nilivyo.
Yaani najipenda. Leo nimepita kule mjini dada, kuna mtu mwingine nimekuta ameinama mdada fulani hivi. Amevaa nguo zile wanasema kitovu nje. Alafu tumbo mna mistari stari, yaani kile amechanwa na nyembe alafu akamshona.
Michirizi.
Huku mgongoni huku alama utafikiri aliiba wakamkata na upanga. Yaani alama dada sio uongo, alikuwa yaani huku amevaa suruali imeishia hapa, kiboda cha juu kimeishia hapa.
Ndio najuaga, najua ndio dada. Najua kitovu nje.
Tumbo lenyewe nalo lionyesha sasa. Sasa unasema mwe, mbona ni kama mimi ni kama yani ni kama siji, yani sio kama nalinga, ila mbona ni kama mimi yani sasa nilivyo mkono.
Unajisifia.
Mbona mimi ndo ningevaa kitovu nje sasa?
Ndio, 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 ndio.
Mbona? Sasa mtu anakuja anaonyesha vyau. Jamani, jamani, jamani. Basi unaweza ukajistiri tu vizuri.
Ndio.
Anzia hapo.
Ndio.
Anzia hapo.
Kabisa.
Unasema mimi sinakuwa sitaki, lakini vijana wananitongoza tongoza. Mimi wanisimamisha simamisha. Muda mwingine anakuwa ameshakuona kwamba yani wewe ni mama cha wote, mama huruma, maji mara moja, jamvi la wageni.
Wewe kabisa kabisa. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa. Ndio.
Unaweza wewe ukaamua uitwe mama cha wote au mama huruma, jamvi la wageni, maji mara moja kama maragembea, au unaweza ukaamua wewe uishi.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Unajua mfano kama leo dada alikuwa ametoka ameenda kule kutuma mzigo, nguo za watu 88.
Ndio. Ndio.
Kuna mtu akaniita kijana mmoja akasema, ah, mpenzi. Sijajibu kusema wewe mimi sio mpenzi wako. Ila nimegeuka tu nimemwangalia nikasema, ah, mtu wa Mungu umesemaje? Ah, mama mdogo samani, samani.
Nimekufananisha.
Ah, kuna lakini ukuja kuona kwamba alipokuwa anaita vile alikuwa yani sio kwamba amekosea.
Ndio. Kuna kwanza kuna namna yani yeye ufahamu wake ulifikiria kwamba kuna namna utaitikia ule. Yani namna aliyokuita kuna namna alijua kwamba utageuka.
Ehe. Ehe. Sasa yani hawezi yani ehe, yani hawezi kujieleza kwa nguvu kwamba wewe mimi sio mpenzi.
Ndio. Unasemaje?
Yani mimi sio wewe umenionaje?
Wewe umenionaje?
Mimi sitaki kutongozwa. Yaani wengine kutongoza ni fashion.
Wewe.
Ila sisi tunasema hivi, kutongoza ni kudhalilishwa.
Kabisa. Kabisa.
Yaani wewe tunakuwa busy kabisa, unapita mtaani uko busy na shughuli zako, unasema oya wewe nitie yule pale.
Njoo bwana, njoo njoo.
Nitie. Nitie, eh? Acha na wewe, habari yako. Ah, mimi si nini? Acha na wewe bwana, acha hizo. Acha hizo.
Bwana mama akiniona, mama akiniona rudi hapa.
Acha hizo, mamako anakuona anakuta wapi hapa? Hakuoni mamako.
Sogea hapa.
Sogea huku. Mimi niache, niache, sogea huku.
Yaani na wewe njoo hapa.
Yaani mimi mwili wangu unaona gani? Hivi mtu ananionaje yani? Yaani jamani, jamani. Eti mtu kweli yani hivi. Wewe dada, toka wewe ushinde na ulegee.
Wewe.
Huu mwili wa Bwana unaushikaje? Basi tunamshukuru Mungu alivyotusaidia. Tunaposema hivi, sasa hivi tupo hapa Isyesye, Mbeya mjini, kata ya Isyesye.
Ndio. Ndio. Isyesye.
Hakuna kazi sana kutupata. Popote pale ulipo, kama una mtu anaishi hapa Isyesye, mpigie simu, mwambie hivi kuna mdada fulani hivi napiga piga makelele hapo, tunasema eti wenyewe vijana na mahusiano.
Hapana, hamna. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio.
Naomba ujaribu pale, unaweza ukavipata au kwenye listi yako pitia.
Kwa kweli ndio.
Hujawahi kuvitongoza vikatongozeka labda.
Angalia hauna namba zao.
Ehe, au labda kama unaweza au kama una namba yao, naomba labda jaribu tu kuvicheki vile. Mimi namba yangu ni 0627 58 11 84.
Kabisa. Ndio.
Unataka kusaidika?
Ndio.
Piga utasaidika.
Karibu sana, ndio.
Lakini unataka na pia wewe kujaribu kwamba ha muongo huyu, si nini, unaweza piga, lakini najua utakachokutana nacho kitatosha tu kujulisha kwamba mimi ni wa Bwana.
Piga. Ndio. Kwa kweli, kwa kweli.
Lakini tunapomalizia tuseme hivi, hatuongei kwa kujinada, tuongee kukusema na kukusengenya.
Ndio, ndio. Hiyo ndo hapana jamani.
Tunatumia lugha hii walau kama ngumu ili ujue kufanya sio kizuri.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe kuvuavua tu jamani. Tunakosa lugha ya kutumia, tuishie hapo. Tuseme kwamba Mungu anaweza kusaidia wewe kama alivyosaidia sisi.
Kabisa.
Mwili wako ni hekalu la Bwana.
Kabisa.
Mwili wako hata kama utaolewa au una mume au una mke, huo mwili ni hekalu la Bwana.
Ndio.
Basi hekalu ni bora kulitunza, kulihifadhi vizuri kabisa, yani kabisa kabisa.
Ndio kabisa. Kabisa kabisa.
Hata kama mtu akisema kwamba Hata kama mtu atasema kwamba labda nijaribiwa kwa sababu ya mwili wako, ajaribiwe kwa sababu tu kwa sababu ya ufahamu wake, lakini wakati wewe umejaribu kujistiri na kuonekana muonekano mzuri na nadhifu sana kwa mtu yeyote.
Achana hizi kauli za kusema Bwana anaangalia moyo. Ufahamu wake hujakaa sawa.
Tuishie hapo.
Amen, amen.
Amen.